Watu ni wengi kweli kweli, ni full house, full packed. Karibu sana, tuko live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni Simba dhidi ya St George kutoka Ethiopia, all the way kutoka Geita, wakiwa wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ukisikia wimbo wa Kafu wanapocheza Simba si ajabu, wakicheza robo fainali mbili katika miaka mitatu, lakini pia akicheza robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni moja kati ya timu ambayo kwenye peji za CAF imekuwa ikichafua kwelikweli, wachezaji wake wakipostiwa kwelikweli. Moja kati ya timu ambazo ni kipenzi cha Afrika Mashariki, bila shaka katika misimu mitatu minne iliyopita unaweza ukawaita hawa ni King of Jungles, miongoni mwa timu ambazo zinasumbua kabisa, na kila mtu anaposhuhudia live kupitia Azam Sports 1 HD, wanaume wametapisha uwanja, watu 60,000 ndani ya nyumba, watu 60,000 ndani, na viongozi mbalimbali wametulia pale. Unapozungumzia St George Ethiopia, ni miongoni mwa matimu bora kabisa ukanda wa CECAFA. Simba Sports Club wakiunga zoezi la sensa ambalo linakwenda kufanyika mwezi wa Agosti 23, sensa ya watu na makazi. Hakuna bugdha yoyote, kila mtu anafurahia kandanda vile anavyoona inafaa. Zoran Mark, head coach, kwa mara ya kwanza amekuja Dar es Salaam. Siku zote ni Simba wa vita, unaweza ukawaita hivyo, akiwa amejiunga na Simba. Kikosi cha Simba leo, bila shaka wanasimba wanataka kuona mwamba kutoka Ghana, Augustine Okra, lakini pia ni nafasi ya kumwona Bill Boaji Kiombo. Wachezaji wa akiba wako wengi na tutegemea mabadiliko makubwa sana kikosi cha St George Ethiopia, lakini kule Ismail Ologoro yendo striker na Abel Yalewi pamoja na Chulnet. Head coach Zerhun Shengeta, huyu ni legend wa St George Ethiopia. Alianza kama mchezaji maisha yake yote akicheza St George Ethiopia. Heri Sasi anakaribisha wanasimba kutoka Dar es Salaam. Assalamu alaikum Lunyasi, shikamo Simba wako full packed, full house. Zerhun Shengeta, legend wa St George. Mwili Jumba, Jonas Zimbo Junior anamwekea katika nafasi sasa. Kibu Denis jaribu kuweka ndani kule, cheza vizuri kabisa. Baharu Negash anawapanga wenzake, nanyunyizwa ndani kule, cheza Baharu Negash, inawekwa pembeni sasa. Isra anakwenda kutoa mpira ule. Gerard Mkude Nungu Nungu, Pape Sakho amechezewa foul tena, mwamuzi asema ni free kick ipigwe kuelekezwa St George. Bila shaka wanaijua vizuri St George, na moja kati ya wachezaji wakubwa Tanzania kuwahi kuchezea timu hii yuko pale Simba wa vita Augustine Okra anamimina mkwaju na kwenda nje ya lango, ni off target. Left footer Augustine Okra anampima Zerhun Shengeta. Zimbo Junior anautoa nje, na kuna wachezaji wengi wazuri tu wa St George. Goalkeeper Beno David anacheza vizuri kabisa, mlinzi wa kushoto anacheza timu ya taifa ya Ethiopia na ni usajili mpya wa St George. Zoran Mark Henok Adinya, mchezaji wa timu ya taifa ya Ethiopia. Haidar katika nafasi sasa ile, Simba wa vita anajaribu kuingia, Pape Sakho ndani kule, lakini mpira unaingia kwa pembeni sasa katika njia Ramadhani Yusuf weka ndani kule, ni offside, hapana shaka. Ya kwanza mchezo ikienda kwa St George, bado anacheza kwa vijana wa St George. Simba wana Presi sasa. Jonas anamwekea katika nafasi Isra Patrick Mwenda, weka cross dongo ndani huku. Nana anakutana nayo. Wanajaribu kuondosha. Chernet Gugisa. Abel anao bado, Abel Yalewi anajaribu kuweka ndani kule, Beno anaikataa vizuri kabisa ile. Mr. Mashoto Watara. Wow, wow. Simba wa vita yo Okra. Simba wa vita tena Augustine Okra anamwekea Zimbwe Junior, watu wanaitika, uwanja unatapika kwa shangwe. Kipteni ni Simba. Zoran Mark anasema wow, wow. Bao la kikubwa linafungwa na mchezaji mkubwa katika siku kubwa. Mashabiki wakubwa barani Afrika, mashabiki wakubwa Tanzania, timu yenye thamani kubwa, full house. Benjamin Mkapa inaitika, VVIP wanapiga makofi kwamba ni mambo burdan burnenga. Wow, Simba wa vita Augustine Okra alitembea kaiomba, nipe utamu tucheze, watu wafurahi. Ni siku ya kumwagilia moyo, maini nayo yafurahi bwana. Pasi imepigwa moja hivi ya kiulaya hivi ikamkuta Chibudi mwamba kweli kweli, akaachia mkwaju wa moto kabisa ambao umekwenda kuzama kambani. Bao la mauaji, golikipa alijaribu kudive lakini kipa akamwambia koma. Mrembo anasema mwa mwa, hii ni Simba unstoppable. Jibu baadaye Mohamed Ouattara, wazungu wamo hawamo. Nafasi nyingine nzuri sasa, Abel anaifuta Beno David, ni nafasi nyingine tena ile, anajaribu kuingia ndani, anabembeleza na katata. Oh! Mwenye bahati ana bahati tu, kama hufi hutakufa. Simba wa vita wamenyanyuka hapa, wameponaje? St George Ethiopia wamewakosa kosa. Ukisikia Israel mkataroho amekuachia, ndo kama ile oh, foul. Acha tuendelee kuona, ilipenyezwa pasi ile, Abel akacheza akacheza, Beno akamkatalia, ukapigwa msumari mwingine, Mohamed Ouattara akaokoa ya pili tena kwa mguu wake, wakawa analalamika kwamba ameshika. Look at this angle. Mohamed Ouattara ule mlinzi wa kati, Mohamed Ouattara alipambana kweli kweli kuhakikisha mambo yanakwenda, mambo yanakuwa magumu. Simba wa vita Augustine Okra, Habibu Haji Kiombo anauficha mpira, ni foul. Kombe la CAF baadaye liliunganishwa na kombe la washindi likatengenezwa kombe la shirikisho barani Afrika, ambalo msimu unaokuja timu za Tanzania zitakazoshiriki ni matajiri wa Chamazi, wazee wa Azamka. Biniam Bela yanaonyeshwa kadi ya njano. Oh, wow. Nzuri kweli kweli ile pale inawekwa kwa Simba wa vita. Okra Augustine anaigusa ile, anajaribu kuingia Kibu Denis. Watu wanaenjoy burudani ya soka. Kibu Denis kwa mguu wake wa kushoto. Ramadhani Yusuf, Isra Patrick analalama vipi, mbona kama mambo yanakuwa mazito. Henok Adunya anaweka katika engo nyingine, Hamza sema ni foul. Henock Inonga, best defender of the season.
Wenzake Henock Adunya Abel jaribu kucheza kule, Ben anakwenda kuzungumza na wenzake Black Stars. Nafikiri unaelewa Ghana ni kitu gani. Sadio Kanute ni kiungo katili mwenye nguvu sana, huwa anapiga vishoka kweli kweli, mguu wa shingo, mguu wa roho, anachomeka mashine mno. Muza amemuonya kwamba vipi bwana, cheza vizuri. Dunya anajaribu kuweka ndani kule, hakuna kitu nje ya lango. Peno David Kakolanya. Dakika 45 zimemalizika. Swali kwenu popote pale mlipo, mmeenjoy boli? Mmeenjoy soka? Live kutoka Estadio de Benjamin Mkapa. Takwimu ndo kama hivyo. Mashuti ambayo amelenga lango ni 1-1, yale ambayo hakulenga lango ni 2-1. Imekuwa ni siku iliyofana, imependeza, imepangika. Simba amebadilisha jezi, sasa wako na away kit, jezi za ugenini. Kandanda imeshaanza. Agoro Ismail jaribu kuweka ndani kule, ameudaka mpira kwa mkono. Ile god hand anataka kufanya vitu kama Maradona. Mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Ismail Oro Agoro. Ile golden hand, amnaweza kusema god hand, kama alivyowahi kufanya hayati Diego Armando Maradona. Na mchezaji huko chini Gugisa yule bado anakwenda, vijana wa St George. Agoro cheza Beno David. Wow. Wow. Bravo, bravo Beno David. Watu roho juu juu kwamba tunapigiwa mwingi sisi kweli. Inamiminwa ndani katika nafasi kwa St George, no offside according to line 1. Referee Lujizwa pasi Kasim Panga akasema ni offside, wakati kuna mabadiliko yanafanyika kwa St George Ethiopia. Sadio Kanute, Pape Osmani Sako, mchezaji la CAF Sako anafutiwa na goalkeeper, what a save! Bahar Negash ana save kutoka katika shuti la kikafukafu. Pape Osmani Sako alimweka mtu chini pale akamtuliza kwanza. Usije ukawa unapenda sifa kawa mchongo. Mabadiliko yataka kufanyika kwa Simba, wachezaji watatu. Namuona Victor Patrick Apan, namuona pia Mwamba Lusaka anakwenda nje. Augustine Okra, mwite Simba wa vita, hata akiwa amekufa ujua amepumzika. Okwa ana miaka 28, Mnigeria huyu, ambako alifunga magoli 4, assist 4 na akasajiliwa kwenda Rivers United. Victor Patrick hapa na Lunyasi katika dimba la Mkapa, alishawahi kucheza dhidi ya Simba. Wow. Nelson Okwa ameshangiliwa, watu wanajihesabia tu kwamba wamo wamo, yani kipara. Israel Patrick anaingia ndani katika nafasi, anamwekea Nelson gonga post. Oh, Chama anamfinya mtu. Chama baba, Chama marhaba, Chama mambo Lusaka. No! Oh, 2 2 2 2 2 nil. Nelson Okwa, karibu Dar es Salaam, karibu Simba Sports Club, karibu nyekundu na nyeupe. Hawa ni King of Jungles, nyota wa zamani wa Rivers United ya Nigeria. Dakika chache tu uwanjani, Nelson Okwa, jezi nambari 8 mgongoni. Nelson Okwa anafanya vitu, mwamba alimfinya akamtandika kama kikaango, chwa chwa chapati na elea tu namna hii. Nelson Okwa, I promise you brother, you are going to be superstar. You are going to be superstar. Unakwenda kuwa maarufu superstar Nelson Okwa. I promise you. Ukiendelea kufanya vitu, Mwamba Lusaka alipiga chenga, mtu akalamba nyasi, akanyanyuka kafa, akasinzia kafa. Okwa anaweka mpira ndani ya kamba.
Yuko hapa Agoro sasa ajaribu kuingiza ndani kule. Jeshi Nyomi, watu wanataka kumuona hapa. Dejan Djordjevic kutoka Serbia, raia wa Serbia. Lakini pia Isra Patrick anakwenda nje, anaingia Shomari Kapombe. Namuona pia Dejan Djordjevic, jezi namba 7. Namuona Moses Phiri pia anaingia, wengi kwa wakati mmoja. Huyo hapo mwamba Peter Banda ameingia pia, Saka amekwenda nje, amecontrol boli imekaa. Sulemani weka cross ndani kutafuta engo ya pili. Mabadiliko mengine, Gatoch Panom anaingia Nathanael Zeleke. Victor Patrick hapa amepoteza. Sasa ni St George Ethiopia. Gogisa anapenyeza kumtafuta Abel Musa, sema ni offside, hata hivyo amekosa. Gogisa Chernet anamwekea Suleiman Hamid, anaweka kule ndani, Inonga anacheza, ni kona, inamiminwa kona kwa Beno, ameutoa nje Shomari Kapombe. Jumla mabao 65 kwenye ligi kuu tu, kwenye ligi kuu tu. Dejan, wow, amepiga pasi, mmeiona. Dejan huyo bwana katika nafasi offside. Dejan Djordjevic ni striker mpya wa Simba kutoka Serbia. Dejan Djordjevic 9-2, anasema ni offside. Mambo yamekuwa ni magumu. Sasa ni St George katika nafasi ile. Sasa Abel bado anachambua kama karanga. Abel ameingia katika njia ile. Zamir Yasin, kipara kinawaka, kinaonekana kwa mbali. Bado ni St George Ethiopia. Wamepigwa mbili lakini wanajua boli. Moses Phiri, jina imeandikwa Firi, inatamkwa Piri. Moses Phiri wa Malawi na wa Zambia ndo hivyo sasa. Inawekwa pembeni. Dejan Djordjevic piga baiskeli, anaweka pembeni sasa kule. Moses Phiri, bunduki ya zamani ya Zanaco wa Zambia. Piri amepoteza Nathanael. Mpira mrefu sasa kumtafuta Dejan Djordjevic. Dejan katika nafasi, ameenda mbali na lango, anatafuta namna ya kuingia, bado nao anapiga baiskeli Dejan, takumshikisha mtu pale. Fropong Mansa ameutoa nje. Tunashuhudia dabi ya Kariakoo Ngao ya Jamii Agosti 13. Dejan, mechi imemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. The coming next ni dabi ya Kariakoo Agosti 13. Tabu iko pale pale. Wanayanga wanapiga makofi kwamba ni fair play. Watani mmeupiga mwingi, watani mmetisha.
Lakini hizo ni takwimu za dakika 90 za mchezo huu. 3 shots on target kwa Simba, mawili yakiwa ni magoli dhidi ya mashuti mawili yalolenga lango kwa St George.